Siku ya kuzindua fursa muhimu sana kama alivyosema Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, fursa ya kuongeza wigo wa watu kujisomesha katika vyuo vyetu vyote vya ngazi zote. Tunazindua leo kama alivyosema Mheshimiwa Ruth Zaipuna mkopo wa masharti nafuu wa shilingi bilioni 200. Tumelizungumza muda mrefu, tulipiga makofi bungeni, mazungumzo yaliendelea, mkataba ukafikiwa kati ya wizara na benki, na leo rasmi kama alivyosema dada yangu pale Ruth, tutazindua hapa kama alama, lakini amesema watu wanaweza kaenda sasa kuomba mkopo huu kwa masharti makubwa labda matatu. Moja, miamala yako ipitie NMB. Kwa hiyo kama umeajiriwa, hakikisha kwamba mshahara wako unapitia pale, wanauona. Pili, riba ni 9% ambayo kwa hali yetu tunavyoiona kwa kweli ni riba nzuri sana. Na tatu, hela hizo zitumike kweli kwenye elimu. Kwa maana hiyo, component ile inayoenda vyuoni itakwenda moja kwa moja kule vyuoni ili tuhakikishe kwamba matumizi yanatumika vizuri. Kwa kweli leo nimekuja kuishukuru sana benki yetu ya NMB. Nilikuwa namwambia Ruth, nilimwambia sijui ni benki ya ngapi, akanikumbusha hii ndio benki namba 1 Tanzania. Kwa hiyo asanteni sana kwa fursa hii kubwa, na asanteni sana kwa heshima hii kubwa ya kuja kuzindua fursa hii na kuitangaza rasmi. Pengine wengi hawajui kwamba NMB vile vile inatoa scholarship, na mwaka huu walitenga fursa za wanafunzi 100. Wanatoa kwa ajili ya kusomesha na wanafanya means testing wenyewe kwa kuangalia hali ya maisha ya yule anayehitaji scholarship. Wanakagua nyumbani kwake, wanaangalia kweli ni mtu ambaye anahitaji, lakini akishapata anasomeshwa na NMB, ananunuliwa mpaka na laptop, anasoma na kumaliza, is 100% scholarship. Na target ya mwaka huu ilikuwa ni wanafunzi 100. Once again NMB mnaonyesha njia, asanteni sana. Na nimehakikishiwa fursa hii nayo itaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Ruth Zaipuna, wewe sio mtendaji mkuu wa benki kubwa kuliko zote Tanzania, na sio tu CEO bora wa mabenki Afrika nzima, lakini kwa kweli umebeba mwenge wa kutangaza na kupanua fursa za elimu. Tunakushukuru sana wewe na watumishi wote wa NMB. Tulivyokutana mwaka jana na Ruth alikuja ofisini Zaipuna, tukawa na mazungumzo makubwa ikiwa ni pamoja na kufungua fursa hii. Nitasema yale aliyoniambia. Ambia benki inafanya vizuri, inatengeneza faida na inakwenda vizuri sana. Akasema tunataka tuunge mkono serikali. Na akasema wao wamechagua eneo ambalo amemuona Mheshimiwa Rais kwa kweli naye amewekeza nguvu zake kubwa. Na hizi bilioni 200 pamoja na scholarship hizi 100, aliniambia anafanya hivyo kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye na yeye ameweka kipaumbele kikubwa sana katika elimu. Na kama alivyosema hapa katibu mkuu na mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, wakati rais wetu anaingia ofisini kama rais mkuu wetu wa nchi, alikuta mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ilikuwa ni bilioni 464. Na aliingia nadhani tarehe 19 aliapa, sio? Mwezi wa tatu. Lakini katika muda mfupi akaagiza, kati ya mambo makubwa ya haraka haraka aliyofanya, alisema hizi fedha hazitoshi, kwa akaagiza mambo makuu matatu. Moja, alisema ziongezwe mara moja zifikie bilioni 570. Akaondoa ile retention fees na penalty fees, moja 6%, nyingine 10%, ili kushawishi wale ambao wameshachukua mkopo warudishe na warudishe bila kuwa ni mzigo mzito sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni hiyo, na ilikuwa ni nyongeza kubwa sana kwa mkupuo kufanyika tangu tuanze kutoa mikopo ya elimu ya juu. Na baadaye sasa mwaka huu ambao tunaendelea nao wa fedha, tumetenga jumla ya shilingi bilioni 654 kwa shughuli hiyo hiyo, na napenda kuhakikishia TAHLISO na wote kwamba kwenye bajeti inayokuja fedha za mkopo wa elimu ya juu zitaongezeka kuhakikisha kwamba walao first intake itabaki pale pale, pamoja na nyongeza ambayo Mheshimiwa Rais alitoa kwa ajili ya fedha za kujikimu. Kwa Mheshimiwa dadangu Ruth aliniambia, navyoona rais anavyokwenda na benki ndio hii, mimi nimeona nipitie humo humo. Ruth, asante sana kwa hilo. Na vile vile tulizungumza ile fursa ambayo rais wetu aliagiza. Alisema anataka kuona tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kushawishi vijana wanaoenda vyuo vikuu kusoma masomo ya sayansi, uhandisi na elimu tiba, na iko kwenye ilani ya chama. Kwa alituagiza sisi wizara tutenge walau fedha za kusomesha kwa scholarship wanafunzi wote ambao watakuwa wamefanya vizuri sana vizuri sana katika masomo ya sayansi, lakini vile vile waendelee kusoma vyuo vikuu masomo ya sayansi, kwa sababu tayari kulikuwa na mwelekeo wa wanafunzi waliofanya vizuri sana PCM, first class, triple A, wanaamua kwenda kusoma BCom au masomo mengine. Kwa Mheshimiwa Rais akasema tengeni fedha kidogo, wanaofanya vizuri sana tuwavute waendelee kusoma sayansi, wasome uhandisi na elimu tiba, kwa sababu hakuna taifa duniani linaendelea bila kuwekeza sana katika sayansi na teknolojia, na vile vile kuwekeza kwenye human resources, hasa afya ya watu wake. Kwa hiyo tuwekeze kupata madaktari walio bora sana. Kwa sisi tulitenga fedha kwa ajili hiyo, na waheshimiwa wabunge mnakumbuka tuliomba fedha hizo bungeni zikapita. Baadaye watu wakasema hakuna scholarship haina jina. Hakuna scholarship haina jina. Kuna Museveni scholarship sijui ilikuwa Uingereza, Julius Nyerere Edinburgh scholarship, kuna Nelson Mandela scholarship, kuna hata Julius Nyerere nadhani jina linatumika kwa mambo kadhaa. Kwa hiyo wizarani tukawa tunajadili na wadau mbalimbali hii scholarship tuite nini. Wote waliotoa maoni walisema iitwe Samia Scholarship, na sisi tunafurahi inaitwa Samia Scholarship. Juzi nilikuwa naona Sylvia ametoa clip za wanufaika wa Samia Scholarship, wanaeleza walikotoka na jinsi inavyowasaidia kusonga mbele. Haya ni yale mambo ambayo rais wetu ameyafanya katika elimu kwa uchache, yako mengine makubwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba sasa hivi tunatoa elimu bila ada mpaka kidato cha sita, na ada zote pamoja na ada ya mitihani zimeondolewa. Kwa hiyo nilivyokutana na Ruth Zaipuna ofisini, alinieleza amekuwa impressed sana na juhudi hizo za rais wetu, na NMB Bank wameamua watamuunga mkono. Leo tunazindua hii fursa ambayo imeanzishwa na NMB Bank kuwasaidia Watanzania kwa ajili ya kusoma, na imeanzishwa vile vile kufuata nyayo kupitia mle mle ambapo rais wetu amekuwa akifanya. Tunakushukuru sana NMB Bank na kushukuru sana mtendaji mkuu wa NMB. Fursa hii ya bilioni 200 ni kwa ajili ya elimu. Hakusema kwamba lazima uwe unaenda chuo kikuu. Kwa hiyo wewe unaweza ukachukua mkopo kumsomesha mwanao VETA, vyuo vyetu vya VETA. Unaweza ukachukua mkopo kumsomesha mwanao kwenye vyuo vyovyote vile vya kati, kusomea nursing, utaalamu wote wa vyuo vya kati, sio lazima vyuo vikuu. Kwa hii inatusaidia azma ya serikali kuanza kutafuta namna, na rais wetu juzi alipokuwa anaongea na wanafunzi alisema na sisi tujitahidi kuona kwamba tunafanya nini kuhakikisha kwamba watu wanaweza wakawa supported kuingia katika vyuo vyetu hivi vya kati. Na mimi naungana kabisa na mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya elimu, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, kwa kweli kwanza kueleza umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunatoa fursa za kuwa support watu kusoma katika vyuo hivi ambavyo ni vyuo vya ujuzi zaidi, technical colleges kama DIT, kama Arusha Tech, VETA kama nilivyosema, na vyuo vingine vingi. Tunashukuru sana na kupongeza hatua hii kubwa ya NMB ambayo imeanza kuonyesha njia kwamba mzazi au mtu yoyote unataka kumsupport mtu kwa kutumia mshahara wako unaweza ukafanya hivyo, na tunatoa wito kwa wadau wengine wote waangalie uwezekano wa kuungana na NMB kama alivyosema Mheshimiwa Profesa Kitila. Sio jambo baya kuiga jambo zuri, au sio jamani? Kuiga NMB lazima uwe proud kwa sababu unaiga benki kubwa kuliko zote hapa Tanzania. Na katika elimu, pamoja na kuomba wadau wengi mbalimbali, tunajua ziko kampuni nyingine nazo zinatoa scholarship, tutakuja kuzitambua rasmi. Lakini tunaomba wengi zaidi wajitokeze kufanya hivyo.
Na tutazungumza sasa. Unajua Mheshimiwa Zaipuna, umetuonyesha njia, unaona ile jambo lilivyo zuri. Tutaomba tukae tena chini tuongee, tuangalie tunaweza tukasogea hatua ngapi mbele kadri tunavyoanza utekelezaji wa hili, na kuomba usituchoke, lakini na tunatoa wito kwa wadau wengine wote wafanye hivyo, na tunatoa wito kwa wazazi na watu wote waliosoma kwenye shule na vyuo kushiriki katika kuchangia maendeleo ya shule hizo na vyuo hivyo, hasa alumni. Alumni associations zinavyoanzishwa, tungependa watu wajitokeze kufanya hivyo, na hata katika maeneo yetu ya vijiji. Nadhani watu wanasahau, wanavyosikia ni elimu bila ada, wanadhani nguvu za wananchi hazihitajiki. Kitu ambacho serikali imesema, hatorudishwa mtoto nyumbani kwa sababu ya kutokutoa mchango wa aina yote katika elimu. Hilo ndio limepigwa marufuku. Kwa mtoto akiwa shuleni hawezi kurudishwa nyumbani kwa sababu hajachangia chochote. Serikali haijasema kwamba kwenye kijiji watu wakiamua kwamba watu lazima wajitokeze kwa ajili ya juhudi za kujenga ukuta wa shule na kadhalika, hatua mbalimbali ambazo serikali ya kijiji inaweza kuchukua dhidi ya mtu ambaye hatoe mchango haziwezi kuchukuliwa. Hilo bado lipo. Mtoto ataendelea kusoma, lakini kama wewe ni mwanakijiji umetakiwa ujitokeze kuchangia, na taratibu zetu za kijamii zipo, lazima uchangie, na usipochangia kwa maana hiyo kijiji na jamii inaweza kuchukua zile hatua ambazo inaweza zikachukua, mradi mtoto asirudishwe nyumbani. Lakini tunahimiza watu wote wajitokeze kwa bidii. Na juzi wakati wa Christmas nilikuwa nyumbani na vijijini, nimepitia sehemu mbalimbali, watu walikuwa wanachangia. Nimeenda shule moja ya Darajani ambaye amesoma Profesa Estomin Mtui ambaye anafundisha Cornell Medical School New York. Aliongoza fundraising dinner na wanachangia, wanaijenga ile shule sana ya Darajani, na ni shule ya serikali. Kwa hiyo tungependa wote ambao tumenufaika, sisi wote ambao tumenufaika, tuendelee kusupport shule hiyo kwa kuonyesha kwamba tunaunga mkono juhudi za wadau kama NMB. Kwa hiyo leo tunazindua rasmi dirisha hili kwamba limetangazwa liko wazi. Nadhani kitendo rasmi cha kuzindua tutaelekezwa, lakini once again ngoja niseme heko NMB. Na shukrani za pekee Katibu Mkuu Profesa Caroline Nombo na timu yako kwa kuendesha mazungumzo, kuyafanikisha na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, na najua umesema uko tayari yeyote anayekuja kukaa na kuangalia ni makubaliano gani tunaweza tukafikia kwa ajili ya kuendeleza juhudi za elimu. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tuko tayari sasa kuzindua rasmi dirisha hili la
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.